Na amani hiyo vile vile ofisi yako ilishiriki kutengeneza chombo kinachoitwa Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini Mkoa wa Mwanza. Na kamati hiyo toka imeundwa, nakumbuka alikuwa Mheshimiwa Ndikilo, baada ya kutokea janga kubwa sana lililotokea kule Geita Buseresere la mauaji ya sisi kwa sisi, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda ndio alikuja akaanzisha chombo hicho. Kwa hiyo yupo mwenyekiti mwenza ambaye ni Baba Askofu Sekelwa, lakini yeye amefuatana na msafara wake. Kabla sijamkaribisha mwenyekiti mwenza, kwa sababu yeye ndio tutakayempa nafasi hiyo na kukukaribisha wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwanza ningependa kutambua kuna mjumbe wa kamati ya amani mkoa anaitwa Faza Mchole, yeye kutoka Teki, lakini leo amemwakilisha Baba Askofu Mkwande. Kwa hiyo naomba atoe salamu na kwa niaba ya Baba Askofu Mkwande.
Asante. Nikikosea mtanisaisha. Asalamu alaikum. Nashukuru niko hapa, naitwa Padri Joseph Mchore, namwakilisha Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza wa Katoliki. Angekuwepo lakini amepata kikao, alipokea mwaliko wa shehe. Kama tulivyoambiwa na leo tupa neno kwamba tumekuja hapa kutimiza wajibu, sio kwa shehe, na sisi tumetimiza wajibu. Kwa hiyo anatoa pole kwa msiba wa Mama Fatma, lakini pia anawafariji wote na kwa namna pekee sana Sheikh Kabeke. Basi Mungu ampumzishe kwa amani mama. Asanteni.
Na huyo ni Padri Mchole, Padri Mchole akiwasilisha salamu za Baba Askofu Mkwande wa jimbo hili la Mwanza. Baada ya hapo, nafasi ambayo nitakayoitoa sasa, nitatoa nafasi kwa katibu wa Umoja wa Makanisa ili atoe utambulisho wale ambao wamefuatana nao. Atakayemwacha yeye pale ni mmoja tu ambaye Baba Askofu Sekelwa, huyo aniachie mimi, ila wengine wote naomba watambulishe, japokuwa ninawajua, lakini najua Askofu Bundala hujafanya kazi yoyote na sio kawaida yako. Nipenda usimame na kuona. Karibu.
Assalamu alaikum. Inshallah. Kwa majina anaitwa Askofu Robert Bundala, ndio katibu mkuu wa makanisa kwa Mwanza. Tumesikia msiba huu tuliupokea kwa masikitiko makubwa, na ilitukuta tuna msiba mwingine wa Baba Askofu Alexander Rwakisumbwa. Kwa tuliposikia Sheikh Kabeke yuko kule Kigoma, kwa kweli tulisikitika sana. Na ndio maana tuliposikia amerudi, basi tukatamani tushiriki pamoja. Tunasema pole sana, Mungu akutie nguvu. Lakini baada ya jana kupata taarifa hii, tumeongezana na maaskofu wengine, ingawaje wengine walikuwa na majukumu mbalimbali. Tapenda nianze nimtaje katibu wangu msaidizi wa Umoja wa Makanisa, lakini pia yuko kwenye kamati ya amani, anaitwa Mchungaji Kefa Mujibu.
Upendo na amani walinda.
Lakini pia tuna mzee wetu Askofu John Kaua, yeye anatokea PAG. Karibu sana.
Asante. Dini mbalimbali, poleni sana na tumetimiza wajibu. Mungu awabariki.
Amina. Pia tunaye Askofu Steven Mwaya, karibu sana.
Upendo na amani. Poleni sana, tumetimiza wajibu kwa ajili ya kuja kwenye jambo hili, tuko pamoja. Asanteni sana.
Amina. Kwa sababu baba paroko hapa Padre Choya ameshatambulisha, basi Mungu awabariki sana. Asanteni.
Tafadhali, hebu toa kidogo nani hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, huyu ndio shekhe wa wilaya ya Nyamagana. Hii wilaya tuliyopo ndio shekhe wa wilaya, lakini pia tunaye shekhe wa wilaya ya Ilemela, naye ni kaka yetu Sheikh Hussein bin Mwamba. Kwa hiyo tafadhali na wewe simama kidogo utoe salamu, akuone mkuu wetu wa mkoa, lakini pia na maaskofu wengine wanakufahamu, unafanya nao kazi. Basi karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Lakini pia tunao viongozi wengi hapa, lakini katika wilaya hizi mbili viongozi wakuu wao ni hawa hapa. Tunao wengine ambao wametuwakilisha kutoka Ukerewe, wako hapa, kaka yetu Sheikh Mazige kutoka kule Ukerewe naye yuko hapa, amekuja kwa ajili ya jambo hili, pamoja tuna nasabu naye, lakini ametoka Ukerewe kuja kuwakilisha hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunao mashehe wa misikiti mikuu ya hapa mjini, misikiti mikuu ya hapa mjini. Kuna msikiti unaitwa Masjid Raudha huko Lumumba, huko Lumumba. Shekhe wake mkuu wa msikiti huo tunaye kaka yetu hapa, shekhe wetu Alhaji Sheikh Amir Zuberi, maarufu huwa anaitwa Kibonge. Kama kule ulivyosikia sungusungu wana ile AK yao. Kwa hiyo inshallah, simama kaka yangu, shekhe wangu, utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Lakini msikiti huo huyo ni shekhe mkuu. Sasa kuna imamu wake kaka yetu Hussein Duba, toa salamu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Katika hizi taasisi tunazo taasisi mbalimbali. Kuna taasisi unayosikia Tarika Qadiria. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe umekaa sana Korogwe na umeenda Mgombezi katika hadhara kubwa ile ya Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili, ulinihadisia vizuri sana. Kwa hiyo katika taasisi nafikiri kule uliwahi kwenda ukakutana na watu au dhehebu fulani linadhikiri. Kwa hiyo naona wengine tayari wameshaanza kupanda. Kwa hiyo taasisi hiyo hapa mjini tunaye shekhe wetu Shekhe Abdul Majid, karibu utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huo ni msikiti huko pale Mabanzi, lakini wana matawi yao chungu mzima hapa Mwanza. Lakini pia tunayo taasisi ya Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania JUKSUTA, ambaye mwenyekiti wake wa taifa ni Sheikh Muhammad Said Ruya Al-Ashjari wal Athmari. Lakini pia huyo naye ni mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa, na vile vile nafasi yake nyingine ni mwenyekiti wa fedha BAKWATA mkoa, na ukimuona kweli anafanana na fedha. Karibu sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na taasisi ni nyingi, taasisi ni nyingi ambazo zimehudhuria katika hadhara hii. Tunaye vile vile kaka yetu Imekuwa ni vyema na yeye tukamtaja, ambaye anaongoza shule iliyoko kule Buhongwa ikiitwa Buhongwa Islamic. Kwa hiyo kaka Abui, tafadhali na wewe akuone, najua katika shughuli zako inahitajika sana akufahamu ni nini unakifanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa nafasi hii naomba turidhike wote kwamba tumewakilishwa na hawa waliotangulia. Wapo mashehe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, hapa mbele yako tunao ndugu zetu ambao ni madiwani. Tuna madiwani na wao wamekuja katika kushiriki jambo kama hili, pamoja kwamba ni wahusika. Kwanza nimtambulishe Mheshimiwa diwani mtoto wa mjini ambaye yeye ndo anasema ndio diwani wa katikati ya mji Mirongo, ambaye sio mwingine ndugu yangu Suleiman, ndugu yangu Hamidu Suleiman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia tunaye diwani mwingine ambaye yupo. Hao madiwani wawili ninaowataja pia ni wajumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa, lakini natambulisha cheo hiko cha udiwani. Kwa hiyo diwani mwingine tunaye ndugu yetu diwani wa Kirumba Uwesa na Bahani ETA.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia tunaye diwani kutoka wilaya ya Misungwi, mwenyekiti wa halmashauri ndugu yetu hapa, naye atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum. Poleni sana wakina karibuni sasa. Naitwa Kashinde.
Anaitwa leo tumuite Ustaz Kashinde Elasto. Pole pole utafahamu. Hata Baba Askofu Bundala ilikuwa juu ya, lakini mmeona aliposema inshallah. Na tunaye mheshimiwa mkurugenzi ambaye tulikuwa naye hapa mjini, amejaa msikitini. Tunaye mheshimiwa mkurugenzi ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa Nzega kule. Yeye hapa ni mzaliwa, hapa ni kwake. Utamuona itakapofika kipindi cha kugawa swadaka, yeye ndio anakaa jikoni na kupakua na kugawa, ndio kawaida yake. Kwa hiyo basi ni maamuzi ya rais, lakini kwa namna fulani hatujisikii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa shekhe, na mashaka na imani yako. Riziki anatoa Mwenyezi Mungu, si ndio? Kama riziki anatoa Mwenyezi Mungu, sikuwaza kuota wala kufikiri siku moja ningekuja Mwanza, si ndio? Lakini nilikuja. Nilipokuja kuna mtu mwenzangu ambaye riziki yake Mwanza ilikuwa imefanya nini? Imekwisha. Katoka wapi? Mwanza. Na mie riziki yangu alopanga Mwenyezi Mungu ya Mwanza imeisha. Malaika wangu wa riziki wako wapi? Nzega. Karibuni Nzega. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio waamini kwamba huyu ni mtoto wa hapa, ni mzaliwa wa hapa, lakini Nzega sio mbali. Tulimwambia leo asubuhi na leo amekuja. Kwa hiyo tunamwombea Mungu sana. Tunaye mganga mkuu wa mkoa, naye amefika hivi karibuni. Kwa hiyo ndugu yetu huyu tunashiriki naye katika mambo mengi.
Wassalamu alaikum.
Na mganga mkuu hapo, kwa jinsi nilivyomzoea na tunavyofanya naye kazi, basi ameshinda kusema tu, lakini jamani, tuvae barakoa na kusaidia, tuvae barakoa jamani, hali sio mzuri. Tusisikilize haya maneno kwenye mitandao na tuende tukachanje. Tusisikilize maneno ya kwenye mtandao. Mheshimiwa mganga mkuu, nimekusaidia hiyo kazi. Haya, kwa nafasi hii sasa nampa mwenyekiti mwenza Baba Askofu Sekelwa Nikisema mwenyekiti mwenza, katika kamati yetu ya amani huwa ina wenyeviti wawili, na katika wenyeviti wawili hakuna mkubwa wala mdogo. Sasa mwenyekiti mwenza upande wa Waislamu ni shekhe wetu wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan bin Musa Kabeke. Mwenyekiti mwenza upande wa Christian ndugu yetu Sekelwa, Askofu Sekelwa. Kwa hiyo huwa tuko hivyo, na hata makatibu tunao makatibu wenza wawili. Katibu mwenza upande wa Waislamu ni ndugu yenu kijana wenu ambaye ni Ramadhani Haruna Chanila, na upande huu kuna marekebisho kidogo, kwa sababu ndugu yetu ambaye alikuwa katibu mwenza Askofu Isaya, Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Kwa hiyo kuna marekebisho ambayo wanayafanya. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanzia mwaka jana kamati hii ya amani mkoa wa Mwanza, Mwenyezi Mungu tunaweza kusema ametupa mitihani. Ikiwa MC ndio mwenye nafasi wa kusema sema sana na kusema yale ambayo hukuagizwa na watu wala hayapo kwenye ratiba. Kwa hiyo nakukaribisha Baba Askofu Sekelwa, na wewe utatoa neno upande wa kamati ya amani, na pia ndio utakayemkaribisha mkuu wetu wa mkoa. Karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa Sheikh Hassan Kabeke na ndugu zangu Waislamu mlioko hapa, asalamu alaykum. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuungana pamoja na wenzangu kutoa pole zangu nyingi sana kwa msiba wa mama yetu. Mimi sio mgeni hapa, hata baba yetu alipotangulia mbele ya haki, baadhi ya maaskofu tulikuwepo hapa, tulishirikiana mpaka aliposafirishwa kwenda kule Kigoma kuhifadhiwa. Kwa hiyo sisi Wakristo na hasa tukiwakilishwa na kamati yetu ya amani, tumejenga udugu mzuri sana ambao unatufanya tusiogopane, tupendane, tushirikiane na tusaidiane mahali inapopaswa kusaidiana. Kwa hiyo sisi tulipopata habari ya msiba huu wa kufiwa na mama yetu, kwa kweli tuliona kwamba tumeguswa na jambo hili, ingawaje tulipata taarifa hizi wakati tumefiwa askofu mwenzetu ambaye ni mjumbe wa kamati ya amani, Askofu Adriano Rusumbwa, ambaye pia alikuwepo hapo wakati tunamwaga baba yetu. Jambo hili lilitugusa sana na tukaona ya kwamba angalau kwa namna fulani tushiriki kuwepo hapa kumpa pole mwenzetu. Kwa hiyo pole sana Sheikh Kabeke pamoja na familia nzima kwa ujumla. Tukubali ya kwamba ni mapenzi ya Mungu ambayo yametokea kwetu. Labda niseme neno moja tu kama kutiana moyo. Kwa nini mara nyingi Sheikh Kabeke anapokuwa anapatwa na mambo tunashirikiana naye? Ni kwa sababu ya mwangwi ambayo anayo katika maisha yake. Unajua maisha ni mwangwi, maisha ni mbegu. Ukipanda matendo unavuna mazoea, ukipanda mazoea unavuna tabia, na ukipanda tabia unavuna hatima ya maisha yako, na hakuna zaidi ya hicho. Mara zote Sheikh Kabeke amekuwa karibu sana na kila mmoja wetu ambapo tumepata shida. Tumemuona makanisani akitufariji tulipofiwa maaskofu na wachungaji, na ni mtu wa haraka sana kuja, labda awe na udhuru. Lakini mara zote tulipokuwa tuna shughuli zetu za kanisa za kawaida tu. Juzi nilimuita, tulikuwa na mahafali kwenye chuo ambacho ninakiongoza kwenye kanisa letu, alikuja na timu nzima ya uongozi wa BAKWATA, wengi walikuwepo. Unaweza kuona jinsi ambavyo ni mtu yuko karibu na watu sana. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa, namba moja ni kwa sababu ya mbegu ambayo Sheikh Kabeke ameipanda na anaendelea kuipanda, na ninamwombea azidi kuipanda katika maisha yake, kwa sababu maisha ni mbegu. Na vile vile mwangwi wa maisha yake si tu kwamba yatamgusa yeye, yatatugusa sisi wote pia, ambapo tunajifunza kutoka kwake. Kwa niaba ya kamati yetu ya amani, wajumbe wenzetu wachache wako hapa, lakini baadhi ya wako hapo, naona wako wachache kama wawili watatu, lakini kamati yetu ni kubwa kama alivyosema Sheikh Twaha, wanne kati yetu wametangulia mbele ya haki.
Lakini tuliopo basi tumeshika namba zao. Wanatoa pole sana, na mimi ninazungumza kwa niaba yao wale ambao wameshindwa kupata nafasi ya kuja. Pole sana Sheikh Kabeke na familia nzima, tunakuombea Mungu akufanyie wepesi katika jambo hili na Mungu akushikilie, usivunjike moyo. Nimetiwa moyo sana na mahubiri ya Sheikh hapa. Mimi ni mtu wa kufuatilia mambo sana. Nina mambo shetani nimejifunza, na mimi nashikilia hapo hapo tu. Nikija kulipuka siku moja kanisani hapo, hakuna mtu ataniuliza ulipata wapi. Ni siri yangu, ila nitaikunja kwa namna yetu.
Sallu ala rasulillah.
Asante sana Sheikh, Mungu akubariki sana. Basi baada ya kuyasema haya, naomba nisiwe na maneno mengi sana, lakini tu ni heshima yangu sasa nimkaribishe mkuu wetu wa mkoa ambaye yuko pamoja na sisi hapa ili atoe nasaha zake na pole zake na yale ambayo Mungu atamjalia kuyasema katikati yetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana.
Za waja wake, na mistari mingi ya kukidhi katika Qur'ani tukufu inayoonyesha Mwenyezi Mungu hujibu dua za waja wake, na mara nyingi alikuwa anawatumia mitume na mtume wake anawaambia, enyi waja, nendeni kwa mtume, kwa sababu mtume anaongea na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aliwatanguliza wale viongozi, akawatenga na watu wengi, mitume wakawa ni wapekee, ni maalum kabisa. Kwa hiyo wanapofika wakileta dua kwa ajili ya waja wake, hata kuomba maovu, alikuwa anaomba hata msamaha kwa ajili ya watume. Anasema mtume akikataa kuwaombea kutokusamehewa, hamtasamehewa. Nitakuja siku nyingine Sheikh kukubaliana kwenye mistari kidogo,
Sallu ala nabi.
kwa sababu haya ndio mafundisho ya kweli. Kwa hiyo na mimi nishukuru katika hayo, na nishukuru, nipongeze kwa umoja huu wa kuwa karibu sana na kwa Mwenyezi Mungu. Sifa zake, ukuu wake, uweza wake, tunaposema yeye ndio mkubwa kuliko wote, Allahu Akbar, mkubwa kuliko wakubwa wote. Kwa hiyo tunakuwa wadogo, lakini tunamnyenyekea, tunasikiliza mafundisho yake, tunamwamini na tunakuwa sababu ya watu kumpenda Mwenyezi Mungu. Yeah. Na sisi ni somo, ni barua kwa ulimwengu. Yeah, ili watu wampende Mwenyezi Mungu, wampende na mtume. Hawahitaji sana wasome vitabu, watasoma maisha yako, maisha yako. Watakwambia bana shehe, wewe uko tofauti, wewe una nini wewe shehe? Watakutafuta, watakaa. Na hata kwenye vitabu vingine wanasema wanataka wajue hata Mungu wako ni yupi, ili wamuige, kwa sababu kuna kitu ambacho wewe na mimi tunacho. Kwa hiyo sisi kwa pamoja, mimi ni shukuru kwa mkusanyiko hili kubwa la pekee la kuweza kukaa pamoja na Mungu akiwa katikati yetu. Na hata kwa maaskofu wanakubaliana na mimi kwamba Mwenyezi Mungu anasema pia kwenye vitabu vingine, kwenye Injili kule, kwamba wakikusanyika wawili watatu kwa jina langu, mimi pia nipo katikati yao. Naamini hata sote tulioko hapa na dua zetu hizi zote hapa, tukiweza kujua njia zinaposafiri hizi sala, tutaona zote zinafika kwenye kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu zote, kwa sababu Mungu yupo. Hizi dua hatusomeani sisi, yupo anayezipokea, wako malaika wanaozisimamia ili ziweze kutoka hapa chini ili ziweze kwenda juu moja kwa moja, kwa sababu Mungu ni msikivu, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwenye enzi, Mungu ni mtakatifu. Na ndio maana anasema Mtume, tumsifu, tuweke sifa zake za Mwenyezi Mungu. Acha kumsifia mke wako na mume wako asubuhi, mchana, kila siku. Yuko ambaye anakulinda, anayesababisha mke wako afanikiwe, mume wako afanikiwe, watoto wako wafanikiwe, biashara yako ifanikiwe, nawe ustawi, jina la nyumba yako pia lisimame, na shari nyingi anakutetea. Hakuna mwingine, ni Mwenyezi Mungu peke yake anayeweza hayo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo tunapojua kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uweza, inatufanya tuwe wanyenyekevu, inatufanya tuwe na subira katika kila mambo. Hata katika mambo magumu pia Mwenyezi Mungu yupo. Na hata kuna mambo yanatokea katika maisha yetu, tunaweza tukasema huyu Mungu hayupo pamoja na sisi. Na ndio maana kila jambo Mungu akikuletea hata gumu, tunaambia tujifunze kufanya nini? Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unasema alhamdulillah, asante Mwenyezi Mungu, hata likiwa gumu. Nitatoa hadithi moja ndogo kwa kumalizia, shehe wangu. Ya ilitokea taifa moja, kulikuwa kuna vita.
Katika vita ile, vita wanatumiwa vijana. Ukitaka kupeleka vita upeleke mzee. Sasa kulikuwa kuna wazee wanakuwa na vikao vyao vya jioni. Sasa siku hiyo wakasikia kuna vijana wanatafutwa. Sasa kwenye wale wazee kuna kijana mmoja huko nyuma alipata ajali. Alipopata ajali na farasi wake, alikuwa ni mwana mazoezi mzuri sana, akapata ajali akalazwa. Wazee wenzake wakamfuata, wakamwambia, mzee pole bana, kwa mtoto ameugua, amepata maradhi. Akamwambia pole bana. Yule mzee akasema alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe vipi, hata hili unamshukuru Mwenyezi Mungu? Akasema ndiyo, Mungu anatupa raha, anatupa mitihani, hata huu mtihani. Akasema alhamdulillah. Basi wakasema huyu mzee hatumuelewi. Wakarudi bana. Wakati wanarudi, vita vikatangazwa, vijana wakatafuta kwenda kupigana vita. Sasa lazima watafute kijana mwenye nguvu na anapigwa mazoezi. Wakaambiwa bana, kwenye boma lile kuna kijana. Walipofika wakamwambia, mzee, kijana wako yuko wapi? Yuko hospitali amelazwa.
Na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, nimetamkwa kwamba nizungumze kwa nini tuko hapa, na kutangulizwa kwangu si kwamba ni fasaha wa kusema au ni mhusika wa kusema, isipokuwa nimefanywa kutangulizwa, lakini waheshimiwa wako nyuma, na mimi nimekubali kutangulia kama vile punda. Punda ni mnyama anayedharaulika kwa watu wengi. Hata mtu watu wengi akitukana anambia punda wewe. Nimekubali mimi kwa sababu punda ana kanuni. Kwa wale wafugaji wanajua, ukimbebesha mzigo punda halafu wewe ukawa mbele yuko nyuma, anatupa mzigo. Kwa hiyo nimekubali kubeba mzigo, lakini watukufu wako nyuma yangu. Kwa hiyo kuwa mbele si utukufu. Sikusudi kumzungumza punda utukufu wake, lakini mfano, kwa sababu punda katika wanyama ambao ni wazuri sana ni punda. Punda akijua nyumbani kwake ni kwa shehe hapa ndio kwao, ukimpeleka Misungwi ukamruhusu arudi, atarudi bila mchungwa. Tofauti ya binadamu, kapewa Qur'ani lakini hawezi kuifuata mpaka asisitizwe sisitizwe. Ulaika kal an'ami bal hum adall. Kwa nini tuko hapa? Mkuu wa mkoa, kwa nini tuko hapa? Na wewe kwa nini uko hapa? Ukikuuliza swali hilo unaweza kusema nimekuja bana kuungana na Shehe Kabeke. Hivi sisi tumekuja kuungana na shehe kweli? Sisi hatukuja kuungana na shehe wewe. Sisi tumekuja hapa kwa sababu ni wajibu wetu tuje hapa. Kwa mkuu wa mkoa uko hapa kwa sababu ni wajibu wako. Tena mimi na kushauri, vikitokea vikao vingine kama hivi, watu kuna marehemu wao wanamuombea, basi kama una muda chopoka uende, kwa sababu zifuatazo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min muslimin yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaibi illa qala al-malaku walaka bimithli. Katika upokezi mwingine walaka bimathali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haitokei mtu
Sallallahu alaihi wasallam.
amekaa mahala akamwombea dua ndugu yake ambaye hayupo mahala pale, isipokuwa malaika huwa wanamwombea dua mtu yule na wanamwambia, na wewe Mwenyezi Mungu akulipe mfano wa yale unayemwombea ndugu yako.
Kwa sisi tumekuja hapa, sababu ya kwanza sio kumuunga shekhe mkono. Sababu ya kwanza ni ili malaika wapate kufanyaje? Wapate kutuombea sisi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ukiombewa na malaika na wewe ni mkuu wa mkoa, sijui unakuwaje? Itakuwa poa au itakuwa popopo? Ni poa hiyo. Kwa hiyo hapa tulipo tumekuja kumwombea mama yetu ambaye hayuko na sisi. Kwa mafunzo ya Kiislamu, ukimwombea mwenzako ambaye hauko naye, malaika wanakuombea wewe, wanakutaja. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa umetajwa juu huko, basi tunakuombea Mwenyezi Mungu uwe juu kwa juu. Lakini sababu ya pili kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu maiti kaburini anaulizwa maswala saba. Kaburini kuna maswali saba, na kuna wengine huulizwa kitambo tu kidogo. Kuna watu wanaulizwa siku tatu, kuna wengine wiki, kuna wengine mpaka mwezi waulizwa tu. Sasa tuko hapa kwa sababu kule mama yetu aliulizwa, ndugu zako ni akina nani? Maiti huwa anaulizwa wama ndugu zako wewe ni akina nani? Jibu lake akisema mimi ni mwanangu shehe wa mkoa wa Mwanza Rungu.
وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم تسليما كثيرا. أو صلح الثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه وما صليناه على النبي محمد المصطفى صلى الله عليه.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وإلى أرواح ساداتنا الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة الخير وسيف الله الزبير وسيد الحسن والحسين وسعد الهدى وسعيد الخير وأبا عبيدة عامر بن جراح وفاطمة الزهراء وخديجة الكيريا وعائشة الأولياء وأبي التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الفاتحة.
ثم إلى خاصة من اجتمعنا هنا وتلونا القرآن العظيم لأجل المرحومة فاطمة بنت كبيكي. فاطمة بنت كبيكي. فاطمة بنت كبيكي. Sheikh Musa Anzuruni. Sheikh Musa Anzuruni. Sheikh Musa Anzuruni.
اللهم اغفر أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اجعل اللهم في قبورهم ضياء والنور. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعلنا منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوة آناء الليل وأطراف النهار واجعل حجة لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم اصلح أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين بفضله سبحانه.
Naam, ibada ya kisomo cha hitma ndio tumehitimisha, na hatua ambayo hivi sasa tunaelekea ni kupata kalma ambayo kalma ni mawaidha au maeneo mengine yanaitwa mahubiri. Na msemaji wetu wa leo atakuwa ni shekhe wetu, kaka yetu, na ndio tumempa heshima hii, japokuwa tunaelewa katika msiba kama huu yeye naye ni mfiwa vile vile, lakini tumeona kwamba yeye ndio awe mmojawapo, pamoja kwamba ni mfiwa, lakini ndio atakayezungumza kwa nini tumekusanyika hapa. Naye si mwingine atakuwa Sheikh Hamis bin Juma almaarufu Sungusungu.
Sallu ala rasulillah.
Yeye ndio atakuwa msemaji wetu, na watu waliohudhuria mashekhe wako wengi sana. Tunao mashekhe wa wilaya mbili hapa, Nyamagana na Ilemela, wote wako hapa, walikuwa na nafasi zao na wao za kusema, lakini wao wameridhia kuona kwamba shekhe wetu huyu kwa kazi aliyoifanya ya dini katika nchi hii au kanda hii ya Ziwa, tunasema kwamba ni fursa yake kuzungumza. Kaka Shekhe Alhaji Hamis bin Juma bin Sungusungu, tafadhali mashukuru na kuomba usimame uzungumze.
Kule wanatambulika? Hawatambuliki. Kule wanaotambulika ni wale watu walio na imani sahihi, ndio wanakuwa ndio nani? Sasa yeye anaposema ndugu zangu ni wale wenye imani sahihi, kule kunatakiwa kitambulisho kuthibitisha udugu ni nini? Ni kuona thawabu kutoka kwa ndugu zake zinafanyaje. Kwa hiyo hapa tumekuja kumthibitishia huyu mama kwamba sisi ni ndugu zake, kwa sababu atataja kule almu'minuna walmuslimuna kulluhum, ndio sisi sasa.
Sallu ala rasulillah.
So tumekuja kumuunga mkono shekhe. Sisi wenyewe tuna kazi ya kufanya kumthibitishia yule mama kwamba hao malaika wajibu sahihi ni sahihi kweli, pokea zawadi hiyo. Na ndio maana tumesema hapa, Mwenyezi Mungu peleka zawadi yote tuliyofanya hapa. Na niongeze, huwa tunaacha moja la msingi sana, huwa tunasema Allahumma ausili thawaba ma qara'ana, sawa. Lakini hapa ubwabwa upo hapa. Kwa hiyo tunatakiwa pia tuseme Allahumma ausili thawaba ma qara'ana wa ma akalna. Mungu peleka au hapa kama hakuna msosi tutajiondokea hata hivi itatosha.
Sallu ala rasulillah.
Kwa hiyo tukimaliza tuseme Mwenyezi Mungu peleka thawabu za kile tulichokisoma na thawabu za kile tulicho kweni. Wakitupa msosi thawabu hawapati? Wanapata, tupelekee nazo. Lakini huwa ni wavivu, hatusemi hiyo. Ukishapiga pilau lako unajiondokea tu, usiku ni chai. Hapana, uombe dua. Kwa hiyo mkuu wa mkoa tuko hapa pia kumthibitishia kule aliulizwa ndugu zako ni akina nani? Sisi ndo ndugu zake. Kwa dalili gani? Kwa dalili ya kumpelekea thawabu.
Hili jambo la pili ndio tuko hapa. Lakini jambo la tatu, tupo hapa kwa sababu kanuni ya kutuua Mwenyezi Mungu, kanuni ya kutuua, hatuui sisi sote, anawaua baadhi na baadhi wanafanyaje? Wanabaki. Ndiyo kanuni. Sasa hawa wanaobaki kazi yao ni nini? Istaghfiru, kazi yao ni kuwaombea dua wale ambao wameshafanyaje? Kwa sisi tumekuja kufanya kazi yetu sisi ya kubaki hai, tumekuja kuifanya kwa Sheikh Hassan.
Inshallah.
Lakini la nne, wanapokaa watu mahala kama hapa, tumekaa na mkuu wa mkoa, hii ardhi tuliokaa hapa inaiuliza ardhi ya Buhongwa, bana Buhongwa hapo vipi? Na yenyewe namwambia kwani vipi? Hivi kuna watu wamekaa huko wakamwomba Mwenyezi Mungu kwenye eneo lako? Ah, sijapata. Ambia basi ole wako, mimi nimepata huku fulani na fulani na fulani wamekaa hapa. Kwa hiyo na mkuu wa mkoa yumo au hayumo?
Yumo.
Kwa hiyo
Salu ala nabi.
ardhi pia inatutaja kwa sisi kukaa kufanya jambo la kheri. Sheikh Taha amesema kwa sababu tuko katika hali ya songo mbingo, tufupishe muda. Nafikiria sababu ziko nyingi, lakini tutosheke na hizo nne. Mwisho nimalizie, sahaba mmoja Abu Huraira, tunamfahamu wote. Abu Huraira kabla hajafa alilia sana, akaulizwa, bwana, hivi na mfano wako nao huwa wanalia eh? Hivi na wewe unaogopa kifo? Akasema katika majibu yake, Abi Huraira tunamfahamu eh? Ni sahaba ambaye alikuwa na mtindo wengi hatuna. Katika moja ya mtindo wake yeye alikuwa ameweka utaratibu nyumbani kwake, kila siku wafanyakazi wake na watoto wake watasimama kufanya ibada baada ya swala ya Isha mpaka saa 6. Na saa 6 ataamshwa mkewe, atapiga mpaka saa 9. Saa 9 ataamshwa yeye, atapiga mpaka atawaamsha wenziwe, wanaswali fajiri pamoja. Nani kati yetu ana mtindo huo? Sasa yeye alia, anamuuliza wewe unalia unaogopa kufa? Akasema siogopi kufa. Akajibu kama ifuatavyo, akasema kinachoniliza, anasema fa inna safari tawil wa amali qalil, nacholizwa mimi ni kwamba safari ninayokwenda ni safari ndefu sana, lakini matumizi nilionayo kwenye safari hiyo ni huyo ni Abi Huraira. Wewe na mimi, wewe na mimi vipi? Historia tu hijiria tunaambiwa tuna mwaka 1400 na ngapi? 42, mtume yuko chini. Safari ndefu fupi, 1000 na chini, kiama bado. Huyu ni Abi Huraira ambaye kaishabashiriwa kuingia peponi, lakini anataka kufa, anasema analia. Unalizwa nini? Anasema safari ninayokwenda ni ndefu sana, lakini amali niliyochukua ni ndogo mno. Sahaba ambaye kahifadhi hadithi zaidi ya 5,000. Pili anasema si hivyo, si kwamba safari ndefu tu amali ndogo, lakini akasema mimi nilipo hapa naona kaanni baina wadiaini, naona kama vile niko kati ya majangwa mawili.
Tunahitaji kuona watu wote katika mkoa wakimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kadiri ya yale yaliyopo. Mimi niwahakikishie hayo, ile ofisi ni ya kwenu wakati wote, hakuna itifaki kule. Njoo saa yoyote, muda wote, hata nikitoka tukutana barabarani, niko ofisini. Nina ofisi ambayo iko ndani na ofisi ya nje. Nikiwa kwenye mkoa wote wa Mwanza niko ofisini. Hata ukiwa na faili tutakaa pembeni tutazungumza wakati wote kule shehe pia. Hata kama kuna maulidi ni alikeni pia wakati wote pia.
Inshallah.
Kabisa. Na mimi nipo nishiriki.
Nilisikia hapa kidogo akiongea kama kuna wali na nini, na mimi pia natumia wali. Kwa hiyo mimi ni washukuru, najua ratiba bado kuna mambo yako hapa mengi, mengine tutazidi kuzungumza kila wakati. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo ni sahaba Abi Huraira. We na mimi. Anasema hapa niliposimama naona niyo kwenye majangwa mawili na sijui nitatumbukia lipi. Huyo mtu mwema hajui atumbukia lipi, mimi na wewe. Lakini akasema ninachohofu kingine, aibu zangu ni nyingi sana. Kaifa aqulu idha waqaftu baina yadi rabbi, ntasema nini nikisimamishwa mbele ya Mungu? Huyu ajihesabu ana aibu ni Abi Huraira, wewe na mimi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, asante, asante. Kama nilivyotanguliza kusema mwanzo kwamba huyu ndio kaka yetu Sheikh Hamisi bin Juma Sungusungu Alhaji, na umeona ni namna gani alivyokuwa anatiririka, japokuwa ile jambo la tano la kulimalizia. Najua hapo Askofu Sekelwa ni mtu ambaye amezoea kukoti, alikuwa anatamani sana apate hilo la tano. Swala ala nabi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadhara hii kama alivyoitambulisha shekhe wetu Sheikh Hamis ni kwamba tumekusanyika kwa ajili ya mama yetu, lakini pia wamekuja hapa viongozi mbalimbali wa dini yetu ya Kiislamu, viongozi mbalimbali wa dini ya Kikristo wako hapa, lakini pia viongozi wa serikali wenzio nao wapo hapa, wa chama wapo hapa. Kwanza kabisa, kwa ruksa yako, nipenda nimtambulishe shekhe wa wilaya hii ya Nyamagana ambayo tuliopo, ili uweze kumtambua. Yaweza siku moja ukawa na jambo, basi mlango wako wa kuingia katika. Pamoja na mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani, viongozi wa dini mkoa, Dr. Sekelwa, pamoja na maaskofu wote waliohudhuria katika shughuli hii, mashehe. Shughuli hii ni hitima au ni dua. Kama wiki moja iliyopita tulikuwa tumefiwa na mama yetu, mama wa shekhe wetu wa mkoa, mama yake mzazi, na tukaenda kufanya maziko kule Kigoma. Baada ya hapo tumerejea Mwanza. Kwa hiyo kinachofuata hivi sasa ni utaratibu wa dua, lakini ni fursa nzuri pia ya kumuona mfiwa ambaye ni shekhe wa mkoa. Kwa hiyo inshallah ratiba yetu sio refu sana, na kutokana na janga la kitaifa tulilonalo. Kwa hiyo tutakachoanza hivi sasa, tutaanza kwa Fatiha, ambayo Fatiha hiyo itawekwa na Sheikh Abdul Majid kutoka pale Zawia Qadiria pale Mabanzi, na tutaendelea na kisomo kama kawaida na utaratibu utaendelea inshallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وصل اللهم على جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم وأزواجهم وذرياتهم. وصل اللهم على جميع ملائكتك المقربين وعلى جميع عبادك الصالحين من أهل السماوات والأرضين وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ومن لدن آدم إلى يوم الدين. صلوات الله وسلامه ورحمته وبركاته ورضوانه ومغفرته على رسولنا محمد وعليهم أجمعين. وأوصل اللهم ثواب هذه السورة الفاتحة إليهم بعد القبول منا بالفضل والإحسان برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. وما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. تنزل الملائكة بالحق وما كانوا إذا إنا نحن نزلنا الذكر وإنا ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. لا يعلمون ذلك نسلكه في قلوب المجرمين. وقد خلت سنة الأولين.
أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
Ondoka hapo nyuma ya mgeni.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في والناس. الله أكبر.